Hafla ya kumpa mkono wa buriani mwenda zake Seneta wa Homa Bay Otieno Kajwang' ilisheheni mbwembwe na mihemko ya kila aina, huku maelfu ya waombolezaji wakiungana kusherehekea maisha yake. Ni mazishi yaliyokuwa na msururu wa tamaduni za Wajaluo na taadhima zinazopewa mtu wa hadhi ya Kajwang'.
Just know that Jesus is with you.
Na hata tamaduni za kufukuza kifo pia zilikuwepo punde tu mwili wa Kajwang' ulipoletwa katika uwanja wa shule ya msingi ya Waondo ambapo hafla iliandaliwa.
Mapambano, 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 mapambano.
Alota continua, alota continua.
Ngoma ya Bado Mapambano aliyoenzi sana Kajwang' ikaporomoshwa mara kwa mara, huku viongozi wa kisiasa haswa kutoka mrengo wa CORD wakimwomboleza Kajwang' kama shujaa aliyesimama kidete kutetea demokrasia na maadili ya uongozi bora. Lakini hafla yenyewe ilikuwa sawa na mkutano wa siasa, huku viongozi wa upinzani wakipiga darubini utendakazi wa serikali haswa katika sekta ya usalama baada ya msururu wa mauaji yaliyotokana na mashambulizi ya kigaidi na visa vingine vya utovu wa usalama.
Mheshimiwa Uhuru ameshindwa kudhibiti usalama nchi hii. What other evidence are Kenyans waiting for to know that they have a PR president in office who is not capable of performing in any way at all?
I want to tell you, Mr. President, the first and foremost responsibility of any government is to take care of the security of its citizens and their property. I am a political scientist and I'm telling you, kama serikali imeshindwa kuweka usalama wa raia na mali yao, it has no business leading this country.
Isipokuwa seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi, viongozi wengine wa mrengo wa Jubilee hawakuhudhuria mazishi ya Kajwang', huku baadhi wakidai kuwa walihofia kudhalilishwa kisiasa na wafuasi wa muungano wa CORD. Siasa za kinyang'anyiro cha urais cha mwaka jana hazingeepukika.
Na Wakenya tuamke, tujue kwamba Kenya haiwezi kuwa vile ati usual business as usual. Forget and move on. Ati tusahau na tusonge mbele. Na ni wale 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 waliiba kura. Na ndugu Otieno Kajwang', as a learned brother, was in the forefront of fighting struggle for justice, kwa sababu ni wazi kwamba ndugu yangu Raila na mimi hatukushindwa, kura ziliibiwa.
Na serikali ya Jubilee iko usingizini, inapiga inang'orota usiku na mchana. Sisi kama wana CORD, msimamo wetu lazima uwe ni ule ule wa kuwa pamoja. Nyinyi watu ya ODM mkiendelea kujiimarisha, Wiper na Ford Kenya pia tunaendelea hivyo hivyo, so that we can be strong pillars for CORD. Hatuwezi kukubali kama Wakenya rais wa nchi kumwambia mwananchi wa kawaida ya kwamba jukumu ya usalama ni yako mwenyewe. Wale wanauawa kwa church, kwa misikiti, kila mahali, jukumu ya usalama haiwezi kuwa ya wananchi, ni ya serikali.
Kajwang' alikuwa mmoja wa wandani wa karibu wa kinara wa chungwa Raila Odinga na alipigia debe sana kura ya maamuzi ya Okoa Kenya inayolenga kuifanyia katiba marekebisho muhimu ikiwemo kuongeza kiwango cha fedha kinachotengewa serikali za kaunti. Jamaa, marafiki na washirika wa Kajwang' walimuomboleza wakimtaja kama mtu mcheshi aliyetilia maanani masuala ya uongozi bora.
This same man I married on the 2nd of November 1986 at the Nairobi Central SDA Church. And the presiding pastor, Pastor Mpisi, when just before we went in to be married, he looked at him and said, "You look very smart." And I winked. And he looked at me and told me, You look beautiful." And I still believe it until today. Gerard.
When he went to school, he showed that he was a disciplined person from the family.
In our family of CORD, we are suffering major losses.
Kajwang' was a frontliner, a fearless fighter, consistent, faithful to a fault. When he believes in a cause, he will defend it.
We want to diffuse power. We want to rearrange power. We want to reorganize power. That was Nyakwamba. That is best. And that is the reason why we said that we must get more resources from the top down. That is the reason why we said that we want to have a referendum to bring pesa mashinani. And this must happen in honor of Otieno Kajwang' Nyakwar Nyakwamba.
Safari ya mwisho duniani ya Seneta Otieno Kajwang' imekamilika hapa hii leo, na kulingana na wenzake katika mrengo wa upinzani, wataiendeleza ngoma ya mapambano na kuikosoa serikali kila mara wanapoona inakosea. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika kijiji cha Waondo, kaunti ya Homa Bay.